Sera na maneno ambayo yatawafanya wananchi wapate ushawishi wa kumchagua kiongozi, hiko ndicho ambacho kinaangaliwa, lakini upeo wa mtu na kuona kwamba huyo anastahili kupewa kura yangu ama astahili, hilo litakwenda kujulikana tarehe 27. Nimekutana na baadhi pia ya wananchi mbalimbali ambao wanasikiliza sera hapa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ili kuhakikisha na wao wanakwenda kupiga kura tarehe 27. Habari yako mzee wangu?
Salama kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Salama, nashukuru. Naitwa Jora Mwaroisi Nzurule.
Joram. Kwa namna ambavyo unaona mchakato wa kampeni unavyoendelea, mtaa wako unaokaa kwanza ni upi?
Mimi nakaa mtaa Muungano na bahati nzuri mimi ni mgombea wa ujumbe serikali za mitaa.
Mtaa Muungano. Ni mgombea wa ujumbe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Chadema.
Hali halisi ipoje ya sera zenu kuhakikisha kwamba wananchi hawatakuwa na wasiwasi wa kwenda kuwapigia kura tarehe 27?
Sisi tumejipanga vizuri sana katika masuala ya uchaguzi. Sera zetu ziko vizuri, tuna maono mazuri na tuna nia nzuri. Ila ugumu tunaopata sasa hivi katika serikali ya CCM huwa anatufanyia figisu sio kwa na msingi yote maalum. Kwa sababu tunakutana na vikwazo visivyokuwa na sababu yoyote. Kwanza mnakumbuka tulikatwa katika masuala ya kura za maoni kuandika. Tumepambana mpaka tumemaliza. Leo ni siku ya kampeni upande wetu. Ilikuwa jana CCM wakaja akachukua nafasi yetu sisi, tukasogeza mbele. Leo ni siku ya kufanya kampeni sisi. Tumepata na kikwazo kingine chegumu sana, kuwa leo ndo mwisho wa kupeleka wasimamizi wa mawakala.
Lakini leo mawakala, kwa taarifa nilionayo, ni kwamba wanaapishwa katika maeneo mbalimbali.
Sahihi kabisa. Utawaandaa vipi? Leo mimi nina kazi ya mkutano. Alafu mimi narudisha nyuma nitafute mawakala niwathibitishe niende, kwa sababu
Lakini hiyo sio kwa chama kimoja, ni vyama vyote.
sio chama kimoja. Kumbuka sisi maandalizi yetu sasa hivi ni ya muda mfupi kutokana na jinsi tulivyopata matatizo kama najua. Sasa ukiwa na matatizo unapambania kupata haki yako, haki inafungwa.
Kwa hiyo kwenye hili pengine nani alaumiwe, kwa sababu ulikuwa ni utaratibu ambao kupitia TAMISEMI ambao wanasimamia huu uchaguzi waliuweka mapema kwamba tarehe fulani itakuwa ni sehemu ya mawakala kuapishwa siku moja kabla ya siku kufungwa kwa kampeni, ili tarehe 27 watu wapige kura.
Hao ndio kulaumiwa. Kwa sababu unavyoweka sheria, weka uwazi wa sheria. Ina
Ilifichwa, hamkuambiwa ama hamkuelezwa mapema.
kueleza si issue. Issue kubwa, sawa? Mimi najiandaa kwa uchaguzi, najiandaa kwa sera zangu. Unanikata bila sababu. Sawa? Kwa sababu sababu zilizotolewa kusema mtu hajui kusoma na kuandika. Sawa? Mimi naona ni upuuzi mtupu. Kwa sababu gani? Ukiangalia imeandikwa Kiswahili fasaha kabisa. Hakuna mtu aliyekosea. Issue mtu anaandika mjasiriamali. Sawa? Huwezi kuambia kwa sababu mjasiriamali basi unakatwa. Sio sababu ya msingi.
Sasa kwa nyinyi ambao mmesalia kwa hizi siku chache, mnafanya nini kuhakikisha kwamba sera zenu zinawafikia wananchi ili mpate nafasi ya kupigiwa kura na mpate ushindi kwa ile imani ambayo mko nayo?
Hilo ndio tunafanya sasa hivi. Tunapita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, tutafanya miazara kama kawaida ili mradi tuliopata bahati ya kuingia tupambane. Kwa sababu kama mtu wa muungano tumeenda watu sita, wajumbe wa serikali za mitaa watano na mwenyekiti. Tumerudi wawili tu. Mimi na mwenyekiti wangu, watatu, wengine wote wale hakuna. Ina maana unaweza kaambia tena haya unagombea wewe tena mwenyekiti. Sawa? Nani wajumbe zako? Sio pingamizi tena hilo. Kwa hiyo tunajiandaa na masuala yanafanyika na serikali. Sisi kila siku tunaumiza kichwa, tunasema ili jambo liwe haki. Hebu tuame basi katika uchaguzi wa haki. Tulikuwa tunalalamika muda mrefu, tume huru ya uchaguzi ipatikane. Masuala ya TAMISEMI, kwa sababu waziri mkuu ndiye anasimamia uchaguzi huu. Sawa? Tutamlalamikia nani?
Lakini si wanafuata utaratibu wa kimamlaka na sheria ambavyo inavyotaka, au kuna utofauti wa hilo?
Kaka, nikwambie kwanza kitu kimoja tu. Sawa? Unakuja na daftari, sawa, la uandikishaji upiga kura. Alafu unatelekeza tu watu kama kuku waandike. Mimi nakwenda naandika jina langu fulani bin fulani, namba yangu fulani. Nisipotokea mimi, anapoa mtu mwingine anaenda kupiga kura. Sasa uchaguzi ni uni.
Kwa hiyo rai yako ni ipi walau kwa ufupi?
Rai yangu tu ya kweli katika uchaguzi. Kama kweli nataka maendeleo katika nchi, katika uchaguzi.
Tu ya ukweli. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, njoo mama yangu, karibu hapa, karibu hapa mama yangu. Habari yako?
Mzuri.
Sogea huku uangalie kule kwenye kamera. Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Mariam Juma Mohamed.
Mariam Juma Mohamed.
Juma Mohamed.
Hapa eneo la Manzese Bakhresa unakaa wapi?
Mimi niko kibiashara hapa sokoni.
Hapo kwa kibiashara. Aha. Wewe mtaa wako unaotoka ni upi?
Mimi mtaa wangu natoka Mbezi Msumi.
Mbezi Msumi. Ulibahatika hata mara moja kusikiliza sera za mwenyekiti wako wa kule Mbezi Msumi ili tarehe 27 ukapiga kura?
Bado.
Mgombea ni mgombea ambaye unamuona huyu kwenye Mtaa wangu wa Mbezi Msumi, kwa mgombea ambaye namuona kidogo, sera gani? Hamna sera yote hata ulioisikia ukahadithiwa kwamba kuna sera hii ameizungumza inaweza ikakufanya kwenda kupiga kura tarehe 27?
Sera waliokuwa wanaizungumza kuhusu maji, kwa sababu sisi kwetu kule kuna uhaba wa maji. Maji yetu sisi kule hajatufikia. Umeme umefika, lakini maji kila siku wanatuambia yanakuja yanakuja, lakini mpaka dakika hii bado hatujapata maji.
Kwa hiyo tarehe 27 utakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Unawaambia nini wamama wengine kuelekea tarehe 27?
Nawaambia twende tukamchague kiongozi tunamhitaji, atuletee maendeleo.
Asante sana. Haya, hao ni baadhi ya wananchi. Brother, inakuwaje? Kwema kabisa.
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasani Divundame.
Unakaa mtaa gani?
Nakaa Mabibo.
Mabibo.
Naam.
Kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali wanaopita wa vyama tofauti tofauti, unavyosikiliza sera zao pale, inakupa picha gani ya kuelekea tarehe 27 kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye unamtaka?
Hapana, sera tu tunazipata nzuri kwa hususani upande wa vyama vinginevyo ambavyo vinatupa mabano, yani vinaweka mabano katika kuchagua viongozi, kwa sababu tunapewa ratiba ambazo zipo katika mstari, kuna nyingine zipo kwenye mstari. Kwa sababu kama unavyoona leo hii kuna mkutano wa Chadema, lakini kwa taarifa ambazo mimi nimezipata kutoka ninavyofika kwamba nasikia kwamba kulikuwa na utata wa kuzuia kuwa mkutano hauna vibali, mkutano hauna kadha wa kadha. Lakini pia ratiba nazisikia kwamba jana ndio kulikuwa ni mkutano wa Chadema, lakini pia walikuja wasiokuwa wa Chadema wakaja tu wakasitisha mkutano, wakafanya wa mkutano, wakasitisha mkutano wa Chadema. Naam.
Wewe ni kada wa Chadema.
Mimi ni kada wa Chadema kabisa.
Okay. Rai yako ni nini haswa kwa vijana? Kwa sababu hayo umeyazungumza kwenye nafasi ya chama. Kwa wewe na namna ambavyo umezungumza, rai yako ni nini kwa vijana kuelekea tarehe 27 kufanya maamuzi ya kupiga kura?
Blaza yangu mimi ni binafsi kwamba ni tujitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura ili kuchagua viongozi watakaostahili katika kuongoza mitaa yetu na vitongoji vyetu, na pia tuwe wa kweli katika usimamizi wa uongozi ili kura zitakazopatikana katika masanduku zikafanywe vile ambavyo vilivyofanyika.
Asante sana.
Naam kaka.
Haya, hao ni wananchi, wengine pia ni makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakieleza paruanja ukubwa wa sera wanazozipokea, matamanio na matarajio kuelekea tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Hii ni nafasi pekee ambayo kila mwananchi anayo haki ya kwenda kupiga kura, na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akasema itakuwa ni siku ya mapumziko ili watu wote wapate haki ya msingi ya kuchakata zile sera za wagombea mbalimbali. Tarehe 27 waende kupiga kura, wakawachague wenye viti, wakawachague wajumbe mbalimbali. Mimi ni Ali Kashmiri, uniona hapo kuna jambo, na hii ni Central ya Clouds TV. Endelea kusalia nasi na nikusihi kaa kitako, sababu unajua hujui, lakini utajua utakaposemezana.